Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naam, hujambo na habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Hii ni MCL Magazetini, ni Januari 15 mwaka 2019, ni siku nyingine nzuri ya Jumanne. Naitwa David Moses na kujuza tu vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo. Magazeti yetu matatu kutoka hapa MCL, gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen, lakini pia na gazeti la Mwanaspoti. Kwa muktasari tu na kujuza ni habari gani ama vichwa gani vya habari vimepewa kipaumbele kwenye magazeti haya matatu siku hii ya leo. Naanza na gazeti mama, gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi utakapolipata asubuhi hii ya leo Januari 15, utakutana na simulizi ya mauaji ya mstaafu wa bandari hapa jijini Dar es Salaam. Basi ukipata nakala ya gazeti Mwananchi utapata undani ama utaweza kujua simulizi ya mauaji haya ya huyu mstaafu. Lakini pia serikali yafuta umiliki wa mashamba 6 yanayomilikiwa na kampuni ya Mohammed Enterprises ama kampuni ya Mohamed Dewji. Utakapopata gazeti la Mwananchi utapata kujua ni kwa nini serikali imefuta umiliki wa mashamba haya. Na mwendelezo wa taarifa hii pia utaipata kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini Mwananchi kuna kichwa cha habari kinasema Mbowe anyang'anywa ofisi kwa kutoonekana. Ni ofisi gani? Kitengo kipi hiki cha Mbowe ambacho amenyang'anywa ofisi? Ama ni kitu gani anachojihusisha nacho mpaka akanyang'anywa ofisi? Basi utapata undani wa habari hii pale utakapopata gazeti la Mwananchi Januari 15 ya mwaka huu, siku hii nzuri kabisa. Nalo gazeti la Thecitizen, gazeti linalohaliliwa kwa lugha ya Kizungu. Thecitizen utakutana na kichwa cha habari kikisema jinsi katazo la kuuza korosho ghafi lilivyoasili mauzo ya nje. Waandishi wa Thecitizen wamekaa wakafanya uchambuzi huu na kuweza kujua sasa ni namna gani katazo la kuuza korosho ghafi limeasili mauzo ya nje. Thecitizen itakujuza kwa undani zaidi. Serikali yanyang'anya mashamba ya kampuni inayomilikiwa na bilionea Mohamed Dewji. Mwananchi tumeiona kwenye gazeti la Mwananchi, lakini Thecitizen pia ina undani wa habari hii kwa lugha ya Kizungu. Utakapolipata gazeti hili utapata undani wa habari hii pia. Lakini houseboy atuhumiwa kumuua bosi wake. Houseboy atuhumiwa kumuua bosi wake. Thecitizen itakujuza undani wa habari hii. Ametuhumiwa kwa nini, kivipi, mkasa wote ukoje? Thecitizen siku hii ya leo ina undani wa habari hiyo. Michezo na burudani ni sehemu ya maisha yetu, cause sisi wanadamu, lakini Mwananchi Communications Limited tunalitambua hilo, ndio maana tuna gazeti bora linaloongozwa kwa kusomwa Tanzania, gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani, vichwa vya habari vikubwa Januari 15 mwaka 2019. Manji anogesha mzuka Yanga. Utakapopata gazeti la Mwanaspoti utapata undani wa habari hiyo. Lakini Mo Dewji aunda vikosi vya maangamizi Simba, Kagere Okwi wampa jeuri kocha Patrick Aussems. Na kimataifa utakutana na habari ama kichwa cha habari kikisema usajili mpya ni tishio Manchester United. Hiyo ni kwa muktasari tu. Ukipata gazeti lote la Mwanaspoti utapata undani wa habari hizi na habari nyingi nyingi sana za michezo na burudani. Basi magazeti haya matatu unavyonitazama sasa yameishafika mtaani kwako. Cha kufanya ni wewe tu kuamka na kwenda kwenye meza za magazeti ili uweze kujipatia nakala hizi tatu uweze kusoma na kupata undani wa habari hizi. Isiwe tabu, usipopata gazeti ama magazeti haya, tembelea tovuti za magazeti haya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, utapata pia undani wa habari hizi na mwendelezo wa habari hizi. Lakini pia kituo unachotazama ni MCL Digital. Ukiendelea kutufuatilia muda wote, tunakupatia habari zinazokuwa zinatufikia, tunakupatia kwa wakati pia. Lakini mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, vyote vya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti ni sehemu pia unaweza ukatembelea kuweza kupata undani wa habari hizi. Nikutakie Jumanne njema, nikutakie asubuhi njema. Nenda kajipatia magazeti haya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Siku njema.